Tunajua kuna watu wengi wanasema ukiwa na mawazo mengi ukanywe pombe, na kuna mstari mmoja, mlevi mmoja alijaribu kuweka mawazo yake kwenye Biblia, anasema mpe kileo aliye karibu, sio na kufanya nini, sijui akafanye nini. Nafikiri alikuwa anakunywa huyu, sina uhakika naye. Si unajua wakati mwingine mtu anakushauri kulingana na kile alivyo yeye. Kimjaacho mtu ndicho kitachofanya nini? Kimtokacho. Sasa hebu niambie, sisi wengine hapa tumewahi kuwa walevi. Hivi unafikiri ukisha kunywa ukalewa, huo ndio mwisho wa tatizo lako? Pombe inapoisha shida iko pale pale. Yaani ile inakupumbaza kwa muda. Tena wakati mwingine unaweza kuongeza matatizo mengine. Maana baada ya kulewa kifuatacho sasa ndio unaanza kutukana, unaanza kuropoka, unaanza kusema vitu vingi, halafu pombe zinaisha, wanaanza kukukumbusha ulivyosema, wanaanza kukukumbusha ulivyotukana, wanaanza kukukumbusha vitu ulivyofanya, vinakuongezea tena nini? Msongo wa mawazo. Kwa hiyo wakati mwingine shetani anachokifanya, anatamani akishakamata ubongo na ufahamu wako, anachokimbilia ni kukuondoa na kukufarakanisha na Mungu wako.